Shaka leo mengi tumewaandalia katika kipindi hiki cha Asubuhi na ZBC kama ilivyo kawaida. Basi pamoja nami hapa ni Kamishna wa Haki za Binadamu ndugu Mohamed Khamisi, ndiye ambaye nitakuwa naye kwa muda wote, na bila shaka baadaye utapata nafasi nawe mtazamaji kuuliza masuala baada ya kumsikiliza kwa makini kile ambacho atakileta kwenu. Kwa ujumla leo tutazungumzia haki za mtoto, tuangalie zile haki mbalimbali za mtoto pamoja na mahitaji mbalimbali ambayo anayahitaji na kile ambacho kama mtoto anastahiki kupewa au naye kwa upande wake anastahiki kukifanya. Ndugu Mohamed, nakukaribisha, karibu kwenye kipindi cha Asubuhi na ZBC. Na kama ilivyo kawaida kipindi chetu tunakwenda sisi pamoja na watazamaji wanaotuangalia, baadaye nao hupata nafasi ya kuuliza masuala au maoni au ushauri kutokana na kile ambacho tumewaandalia asubuhi ya leo.
Sawa.
Na kama nilivyoeleza watazamaji wetu ni kwamba tutazungumzia haki za mtoto. Bila shaka kuna mambo mengi, kuna nyanja nyingi, kuna vipengele tofauti. Basi moja kwa moja ndugu Mohamed, nikupe nafasi uanze pale ambapo umepanda. Naam, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukiendelea na mfululizo wetu huu wa kusaidia kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu haki za binadamu, leo tumeona ni vyema kuzungumzia haki za watoto. Naomba kabla kuzitaja haki za watoto nianze kwenye historia kidogo. Juhudi za kulinda haki za mtoto zilianza zamani sana. Zilianza hata kipindi cha kabla ya kuundwa Umoja wa Mataifa mwaka 1945. Kabla kuundwa, kama tunavyojua, kabla kuundwa Umoja wa Mataifa kulikuwa na ile Baraza la Umoja wa Mataifa, baraza la inaitwa League of Nations, ambalo linajumuisha mataifa kadhaa, halikuwa halijumuishi dunia kwa ujumla, lakini ilikuwa ni chombo ambacho kina kwa kimataifa ndio chombo cha mwanzo kuundwa baada ya vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo mwaka 1923 kukaonekana kuna haja ya kutambua haki za mtoto, na mwaka huu 1923 kukapitishwa tangazo la kulinda haki za mtoto duniani. Kwa ndio maana nikasema kwamba juhudi hazikuanzia tu baada ya Umoja Mataifa na au kama mwaka 89 tukuja kuona baadaye, lakini zilianza zamani sana. Juhudi zikaenda zaidi baada ya 1923, ile tangazo likaeleza haki nyingi sana za watoto, haki nyingi sana zikaeleza kwa watoto. Lakini kama tunavyojua mwaka 1939 kutokezea vita vya pili vya dunia ambao vilidumu mpaka 1945. Mwaka 1945 kukaundwa Umoja Mataifa, na moja lengo kubwa la Umoja Mataifa lilikuwa ni kuweka amani na utulivu duniani, lakini vile vile ni kuimarisha misingi ya haki za binadamu, haki za binadamu kwa ujumla, kwa binadamu wote wakiwemo watoto. Mwaka 1948 kama tunavyojua, kukawa kuna tangazo la Umoja Mataifa la haki za binadamu, Universal Declaration of Human Rights, ambalo lilitambua haki za binadamu za watu wote bila kubagua rika, jinsi na kadhalika. Lakini vile vile zilitambua haki za mtoto kwa ujumla. Mwaka 1966 kukawa na mikataba miwili, ile mikataba haki za kiraia na kisiasa na mikataba haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni wa mwaka 1966, ambao nao vile vile ilitafsiri zile haki zilizomo kwenye tangazo tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 kwa kiwa na nguvu za kisheria zaidi. Lakini nayo mikataba hii nayo ilikuwa ni ya jumla sana, ilikuwa ni ya jumla, ilikuwa inatambua haki za binadamu kwa ujumla wake, kwa hiyo bila kujali rika wala jinsi na kadhalika. Sasa jumuiya za kimataifa zikaona ipo haja ya kuwa hasa na mkataba maalum wa kutambua na kulinda haki za watoto, na kutokana na juhudi hizo mwaka 1989 Umoja wa Mataifa ukapitisha mkataba wa haki za watoto wa mwaka 1989. Lakini kwa Afrika sisi vile vile ni kwamba kulikuwa na juhudi vile vile za kutambua haki za watoto. Tulikuwa na mkataba ule wa haki za binadamu na za watu wa Afrika mwaka 1981 ambao ulitambua haki za ujumla za binadamu bila kujali rika. Lakini Afrika nayo ikasema kuna haja ya hasa na kuwa mkataba wa haki za watoto. Ndio mwaka 1990 wakaunda mkataba ambao ulianza kufanya kazi Mwaka 1999. Mikataba yote hii miwili inatambua kwa kiasi kubwa haki za watoto. Haina tofauti kubwa mikataba hii miwili, ya ule wa Afrika na ule wa dunia. Huu mkataba wa dunia wa haki za binadamu wa kimataifa haki za binadamu wa haki za watoto wa mwaka 1989 ni mkataba ambao umetiwa saini na mataifa mengi duniani. Mataifa 191 tayari ni sehemu ya mkataba huu, na isipokuwa tu Somalia na Marekani ndio ambao si wanachama wa mkataba huu, lakini mataifa yote kwa ujumla ni wanachama wa mkataba huu. Kwa hiyo wanafungwa na vifungu vyote vinahusiana na mkataba huu. Kwa hiyo ndio mkataba ambao kwa kiasi kubwa unatoa haki za watoto, unaelezea haki za watoto kwa ujumla wake. Na mimi nitakachofanya ni kujaribu kuelezea haki ziliomo katika mkataba huu kwa ujumla, na ule wa Afrika zinafanana sana. Katika mkataba huu ni kwamba kitu cha mwanzo ambacho kimewekwa msisitizo katika mkataba huu wa haki za watoto ni suala ya haki ya kutokubaguliwa kwa mtoto. Watoto wote bila kujali rangi, bila kujali jinsi, bila kujali siasa za wazee wao, hadhi ya wazee wao na wao wenyewe, mali, umaskini na kadhalika, basi watendewe kwa usawa kabisa bila kubaguliwa.
Kuwe na haki sawa.
Kuwe kwa haki sawa kwa watoto wote. Kwa mtoto asije kubaguliwa kwa sababu tu mzee wake ni tajiri, mzee wake ni maskini, mzee wake ni dini fulani, mzee wake ana chama fulani, mzee wake ana hadhi fulani na kadhalika. Au mtoto wenyewe kwa sababu anatoka tabaka fulani kuanza kubaguliwa. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kwanza ni hii haki ya kutobaguliwa kwa mtoto. Kwa mtoto kutoka na hadhi yake mwenyewe mtoto, au hadhi ya wazee wake au walezi wake. Hili ni la msingi sana. Kwa sababu kwa kuweka msingi huu wa hasa wa kutobaguliwa ndio unaweka msingi kwamba hizi haki nyingine ambazo unazoelezea basi ziweze kuzingatiwa. Kwa hili ni la msingi. Lakini ya pili ni kwamba ni suala la maslahi ya mtoto. Maslahi ya mtoto wakati wote iwe ndiyo kitu cha kuangalia. Msisitizo mkubwa uwe ni kuangalia maslahi ya mtoto. Wakati wengine inaweza kuwa sheria iko hivi, lakini pengine ukifanya hivyo utaratibu kufuata, basi maslahi ya mtoto yatakuwa yana kiunguko. Kwa mfano, kesi nyingi ambazo tunaziona Zanzibar sasa hivi, mambo haya kukaa na mzazi, watoto wazazi wanalalamika kwamba mtoto anataka kukaa na mimi, babake hataki nimuone mtoto wake, sijui vipi, mtoto wangu sijui vipi. Yani mambo kama haya ni mengi sana. Lakini wakati mwingine unaangalia maslahi ya mtoto, wapi atakuwa ni salama, wapi atakuwa ni mazuri kwa kukaa na babake au kukaa na mamake.
Okay.
Na hapa ndio majukumu ya taasisi nyingine, watu wa ustawi wa jamii na kadhalika, kuweza kutoa mchango wao kuangalia kwamba kwa mtoto, maslahi ya mtoto basi ni vizuri sana kukaa na mama yake kuliko kukaa na baba yake na kadhalika. Kwa hiyo swala hili ni kwamba wakati wote katika taasisi yote, basi kwanza ni muhimu maslahi ya mtoto, kama ni mahakamani, kama ni kwenye taasisi yoyote ile, kama ni wizara, kama ni kadhalika, ambapo labda inaamua swala lolote la mtoto, basi kwanza ni kuangalia maslahi ya mtoto. Maslahi ya mtoto yatakuwa ndiyo msingi mkubwa na itakuwa kipaumbele kwa kiasi kubwa. Ukiacha hapo ni kwamba tukizungumza mtoto katika mikataba hii, tunazungumza mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 ndio anatambuliwa kama ni mtoto katika mikataba hii ya kimataifa. Kwa hiyo kama ni haki, kama ni masuala fulani, majukumu yote na haki hizi zinamhusu nani, ni kwamba tunazungumza mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18. Akiwa miaka 18 tayari huyo tena ni mtu mzima, kwa hiyo atapata haki nyingine kama binadamu mwingine. Kwa hiyo kitu cha pili, kitu kingine ambacho nitakueleza ni kwamba mkataba huu unazigawa haki katika, tunakusema kwamba katika makundi matatu. Haki ya kundi la kwanza ni haki za kuishi na kuendelezwa mtoto. Mtoto ana haki ya kuishi kama binadamu mwingine, ana haki ya kuishi, na mtoto ana haki ya kuishi. Na kwa msingi huo kuna masuala ambayo yanabidi ayapate mtoto kama alivyo binadamu. Mahitaji yote yale ambayo atamfanya aishi, na hata kuwa na sheria ambazo zitamlinda. Wakati mwingine sheria tunasema zinakwenda kumlinda mtoto hata bado yuko tumboni, hajazaliwa. Mpaka anazaliwa ndio mzee na wazee wengine wamchukua mtoto na kwenda kumtupa kwenye kisima. Mtoto mwingine Mwingine anasema kwamba anamtupa kwenye jaa na kadhalika. Na wote hao kisheria ni kosa. Lengo ni kuulinda hichi kiumbe. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kuishi na kuendelezwa. Na katika kundi hilo vile vile mtoto ana haki ya kusajiliwa wakati akizaliwa tu. Hili swala la kwenda pale mambo msingi tunaposema na kupewa mtoto kusajiliwa si swala ambalo labda tunafanya kitaratibu tu, lakini ni moja ya haki ya mtoto, mtoto aweze kusajiliwa. Maana ukimsajili sasa tayari huyu unamtambua. Lakini ni haki vile vile hiyo, sababu na hiyo ni haki ya kupewa jina. Mtoto apewe jina na aweze kutambuliwa. Haya tunaona kwamba ni mambo labda ya kiunazo, lakini yanalindwa kisheria kwenye mikataba hii kwamba mtoto Yamo ndani ya sheria kwamba mtoto ana haki ya kupewa jina.
Yamo ndani ya sheria.
Nyingine ni haki ya kuendeleza utambuzi wake, ya kuendeleza, maana sikupewa tu, lakini sasa mwenyewe ana haki ya kuitwa kama anaitwa Muhammad, basi anaendeleza utambuzi wake wa Muhammad, lakini vile vile kuendeleza utaifa wake. Utaifa wake kwamba yeye ni Mtanzania, basi ana haki vile vile ya kuendeleza ule utaifa wake, maana ndio utambuzi wake. Lakini vile vile kuendeleza mahusiano ya kifamilia, yeye yuko kwenye familia hii, kwa hiyo ana haki ya kuendeleza ule utambuzi, kuendeleza ule uhusiano na familia yake. Kwa hiyo anataka kukaa na mama yake, anataka kukaa na baba yake na kadhalika, na familia yake ndio hiyo, basi ana haki ya kuendeleza hivyo. Nyingine ni haki ya kutenganishwa na wazazi wake, isipokuwa kwa nini, hii ndio nilikuwa nasema hasa haki ya kutenganishwa na wazazi wake. Wazee pengine wametengana, wameachana, basi mtoto huyu bado ana haki ya kuendeleza mahusiano na wazazi wake kwa namna yote ile, kutokana na utaratibu wa kisheria.
Sasa
Utaratibu wa kisheria umesema pengine imekwenda kesi, umekwenda mahakamani, kesi imepelekwa, mtoto ikiamuliwa akae kwa mama yake. Kukaa